Tunayo, uwezo tunao na nia tunayo. Tunahitaji katiba mpya, ndani yake kuwe na tume huru ya. Tunapoangalia mapolisi, mimi roho yangu huwa inakuwa na kichefuchefu, ingawaje baadhi yao ni watu wema, lakini wengi wao ndio tuliwashuhudia kwenye uchaguzi wa 2020 wakiwa na mabegi, kumbe ndani wamebeba kura zilizokwisha wapigia CCM. Jeshi la polisi limeingia doa kubwa kwenye uchaguzi wa 2020. Walishiriki kutuhujumu katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wanaotokana na wananchi. Sijui wanaonaga aibu au wapo wapo tu. Ila kuna wengine huwa wanatunong'oneza, jamani, huyu jamaa anajikomaa mbele hapa, huyu katumwa. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kukomaa. Humo muda ni mwao. Wanatumwa na watu ambao wako madarakani kwamba na kazi yao ni kutisha. Unajua jeshi la polisi mbinu mojawapo aliyojifunza ni kutisha. Ukienda ofisini kwa polisi, hata kama yule mkubwa anakuambia kama simba, wewe unamwangalia halafu unamuuliza wewe, nakujua una kadi ya CCM, kwa nini unitishe wakati mimi nimekuja ofisini kupata huduma? Kwa nini unitishe? Oh, sijui nini, naambia leta kifungu cha sheria kinachosema mimi nisifanye hivi. Anabaki wewe nini nini, anaongea, naambia usinibabaishe, nafuata haki yangu, ni sheria na mimi ni Mtanzania. Ukishamwambia hivyo lazima arudi nyuma. Naambia kama una uwezo nikamate niweke ndani. Hana uwezo wa kukamata kuweka ndani, anajua wewe tena ni muelewa na unajua sheria, unajua haki yako. Ila akikutisha ukiwa mwoga, atakubabaisha wewe. Kama ulivaa kofia Chadema ataichukua, kama ulikuwa na bendera atakunyang'anya. Hebu wajaribu mimi hapa kunifanyia hivi, subutu. Kwa nini tunadai haki ya kuwa na katiba mpya? Tunadai haki ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Wao CCM wanasema sera ya nchi hii, mwanamke mjamzito kupata matibabu ni bure, mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 5 matibabu, huduma za jamii, hospitali bure. Ndio sisi wazee kuanzia miaka 60 wao wanakuwa na dirisha lao maalum kupata dawa bure na huduma bure. Yaani kama kuna watu waongo duniani basi ni CCM. Waongo kweli. Sasa wanapotuongopea hivi na hawa CCM wabunge mpaka rais wao mpaka madiwani mpaka wenyeviti wa serikali wanatakiwa waingie madarakani kwa njia ya kura zetu, alafu wao wanatuongopea namna hii, na sisi tukikubaliana nao sisi tutaonekana hatuna akili, si ndio maana yake? Na sisi tulifanya kweli mwaka 2020, kuanzia mwaka 2019 tulitaka kufanya kweli kuwaondoa madarakani jumla. 2020 tungewamalizia, wakaturubuni, wakatufanyia figisu mpaka wakajiweka wao madarakani. Kwa uongo huu, nani atatoka kwenda kuipigia kura CCM? Sasa hapa kilichokosekana ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kama tume ingekuwa huru na uongo wao tungeondoa kupitia boksi ya kura. Sasa kilichobaki, kila mmoja akilala akiamka, tunatafuta namna ya kuwaondoa CCM madarakani, lakini kabla ya kwenda huko tunataka katiba mpya, tunataka na tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio kiboko ya CCM. Lakini baadhi ya viongozi kina Msekwa, kina Warioba, nani wale wastaafu wanasema kwamba katiba iliyopo ilikuwa inakidhi wakati wa chama kimoja. Hii katiba ya sasa kwa wakati huu wa sasa Na mifumo hii iliyobadilika,